Tukienda kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu 10:10, maandiko yanasema shetani kazi yake yeye alikuja kuiba kila kilichoibiwa na shetani. Hii ikiwa leo ni siku ya tatu, mkumbushe Bwana, mwambie Bwana, naomba kila kilichoibwa na shetani katika maisha yangu, ninaomba urejesho. Naomba urejesho, na Bwana ataweza kukurudishia. Kama ulikuwa ukisoma neno, kama ulikuwa ukiimba, kama ulikuwa mpiga vyombo na haya mambo yakanyakuliwa na adui, sasa mkumbushe Bwana katika huo urejesho, ili akaweze kukurejeshea huduma yako. Yohana 10:10, yaani ya kwamba kila kilichoibwa na adui atashangaa siku ya leo. Leo ni vita, manake mpaka aregeshe kila alichoiba. Kwa jina la Yesu atarudisha, kwa jina la Yesu atarudisha, atarudisha afya, atarudisha fedha, atarudisha chakula, atarudisha mavazi. Huyu adui atarudisha kwa jina la Yesu. Na katika maombi yetu ya siku ya leo ni kuomba urejesho wa Mungu. Haleluya. Maanake sisi tunamkumbusha Bwana, tunamkumbusha Bwana, naye ataweza kutupa haki zetu. Hiyo ni katika